Taarifa zilizopo ni kwamba Simba ipo mbioni kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ili kuimarisha eneo lao la kiungo pamoja na ushambuliaji. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Simba inamfikiria Saido kama mtu sahihi kwa kipindi hichi na anawezaje kuja kuongeza kitu? Basi usiwaze, hapa umefika, kwani nitakuelezea kwa nini Simba inamfikiria Saido na kumwona mtu sahihi. Ila kabla hatujafika mbali, ningeomba sana mdau wangu usubscribe ili nikiposti tu uwe wa kwanza kuona video zetu. Kwanza kabisa, Saido Ntibazonkiza kwa sasa ana umri wa miaka 36. Hivyo hana muda mrefu sana kwenye maisha yake ya soka. Lakini licha ya umri wake, ila amekuwa na mwendelezo tangu atue katika ligi yetu mnamo Disemba 2 mwaka 2020 na kutimiza miaka mitatu sasa. Kutokana na ugumu wa kupata mchezaji mwenye ubora kwenye dirisha dogo, inapelekea Simba kuamua kumfikiria zaidi mwamba huyu. Sasa basi, leo tutajadili zaidi nini hasa ambacho Saido Ntibazonkiza atakwenda kukiongeza pale Simba, hasa katika mambo ya kiufundi. Mambo yenyewe ni mambo matano. Tukianza na jambo la kwanza, kasi ya mashambulizi. Kwa sasa Simba inategemea zaidi uwezo wa Chama na Moses Phiri pamoja na Augustine Okrah katika eneo la ushambuliaji. Na kitakwimu wachezaji hawa watatu ndio wenye mchango mkubwa zaidi, tukianza na Chama mwenye bao 1 na pasi 6 za mabao, Okrah akiwa na mabao 3 na asisti 1, na Phiri yeye akiwa na mabao 8 na pasi 2 za mabao. Hivyo kama akiongezeka Saido ambaye amehusika kwenye mabao 8 kati ya 15 yaliyofungwa na Geita, akifunga mabao 3 na kutoa pasi 5 za mabao, maana yake ni kwamba eneo la juu litakuwa na kasi zaidi kwenye mashambulizi kutokana na uwezo wa Saido kwenye kufunga na kutengeneza mabao. Jambo la pili ambalo Saido atakwenda kuliongeza basi ni pamoja na wigo wa machaguo ya kiufundi. Hii inatokana na uwezo wa Saido kucheza nafasi zaidi ya moja katika eneo la mbele, kwani anamudu kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati na atakupa ubora unaotakiwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi eneo hilo. Pia ana uwezo mkubwa wa kupokea mpira katikati ya mstari wa kiungo na ulinzi cha timu pinzani na kukwepa presha kutoka kwa wachezaji wa timu pinzani. Pia ana uwezo wa kufanya mikimbio nyoofu nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuifungua safu ya ulinzi iliyoamua kukabia chini. Pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kushoto kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukokota mpira. Haogopi kukabiliana na idadi kubwa ya walinzi, kwani ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukokota mpira na kusogea sehemu zenye madhara, mara nyingi kwenye maeneo nusu, half spaces, na kufunga kwa kupiga mipira upinde au kutengeneza nafasi. Lakini pia anamudu kuunda mstari wa washambuliaji wawili katika mfumo wa kutumia washambuliaji wawili pacha, kama ambavyo hutumika akiwa Geita akisimama mbele na Daniel Lyanga, kwani uwezo wake wa kukaa na mpira kwenye mazingira magumu kunaweza kuifanya safu ya ulinzi kumchunga na kuacha nafasi kwa mshambuliaji mwenza kunufaika na eneo lililoachwa wazi. Pia uwezo wake wa kupiga pasi kwenye maeneo yaliyoachwa wazi kutamfanya kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji mwenzie katika mstari wa kwanza wa mbele. Kwa Simba pale namuona zaidi Moses Phiri akinufaika na ujio wa Saido Ntibazonkiza, kwa sababu Saido atakwenda kumpunguzia Moses Phiri kazi ya kupambana na walinzi wawili wa kati dhidi yake, kwani Saido atakwenda kuongeza idadi ya namba katika eneo la ushambuliaji. Kama atachagua kufanya mikimbio yake eneo hili, hivyo kumrahisishia Phiri kazi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo Saido Ntibazonkiza atakwenda kuliongeza basi ni pamoja na ubunifu. Kwa sasa Simba inamtegemea zaidi Chama kwenye kuzifungua safu za ulinzi zilizounda muunganiko mgumu katika eneo lao, wakichagua kukabia chini karibu na lango lao. Na kama Chama akikosekana, Simba inapata tabu sana kufungua safu ya ulinzi ya aina hiyo. Ujio wa Saido maana yake ni kwamba Simba itakwenda kuongeza ubunifu zaidi kwenye eneo lao la mwisho, kwani Saido ni mchezaji mwenye uono, anajua vyema kuona nafasi na kupiga pasi za madhara. Pia ni mwepesi kwenye mihamisho ya mpira. Anaweza kuwa na faida kwenye mashambulizi ya kushtukiza kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu kiufasaha. Kama ataweza kutengeneza maelewano mazuri na Clatous Chama ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kufunga, basi Simba itakuwa timu yenye wastani mkubwa zaidi wa kutengeneza nafasi nyingi kwa kila dakika 90. Hapa Chama anaweza kucheza pembeni upande wa kushoto na Saido kucheza katikati nyuma ya mshambuliaji ili kugongeana pasi moja mbili ya kwenda mbele na hivyo kuifungua vyema safu ngumu ya ulinzi. Bila shaka uwili huu unaweza kuwa uwili bora zaidi wa kiungo cha ushambuliaji kama tu Saido ataendelea kuwa kwenye ubora wake.
Jambo la nne ambalo Saido atakwenda kuliongeza pale Simba ni pamoja na utulivu. Saido ni mkongwe na ni mzoefu. Mara nyingi wachezaji wakongwe na wenye uzoefu kama Saido huipa timu utulivu na kuihakikishia umiliki, kwani sio mara kwa mara kuona anafanya maamuzi ya papara au kukurupuka. Pia ana uwezo wa kuongea na vijana kama Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis, Peter Banda na Kiombo ambao mara nyingi huonekana kukosa utulivu kwenye matendo yao mbele ya lango la timu pinzani. Hivyo ujio wake utawafanya wachezaji wengi wa Simba kuwa na utulivu na kuihakikishia timu umiliki, na hivyo inaweza kuwa na faida kwa Simba ambayo kwa sasa inapitia kipindi kigumu. Jambo la tano kubwa ambalo Saido ataliongeza katika klabu ya Simba ni pamoja na matumizi mazuri ya mpira ya kutenga. Ukianza kuorodhesha wapigaji wazuri wa mipira ya kutenga huwezi kuliacha jina la Saido, kwani ameshafanya hivyo mara kadhaa dhidi ya timu mbalimbali kama Dodoma Jiji, Singida United, Mbeya Kwanza, lakini akiwa Geita Gold amefanya hivyo dhidi ya KMC. Hivyo kama atajiunga Simba, basi mipira ya kutenga ni miongoni mwa vitu ambavyo atakwenda kuviboresha, kwani sio tu kufunga bali pia kupiga mipira ya kuangusha kwenye eneo la ushambuliaji, indirect free kick, na ikazaa matunda. Pia ni mpigaji mzuri wa mipira ya kona, hivyo ataipa Simba wigo eneo la kutumia aina hiyo ya mipira. Kwa sasa Simba mpigaji wa aina hiyo ya mipira ni Clatous Chama na Augustine Okrah. Hivyo kama ataongezeka Saido, tegemea kuona Simba ikiwa na makali kwenye aina hiyo ya mipira. Hivyo usajili wa Saido sio mbaya hata kidogo, wala sio mchezaji wa kubeza. Ni mchezaji mzuri, mzoefu na bado ana nguvu ya kupambana na kuipa timu mafanikio. Tukiachana na faida hizo, pia kuna hasara zake ikiwemo utovu wa nidhamu. Saido mara kadhaa amehusika katika matendo ya utovu wa nidhamu. Mfano ni pamoja na kumdharau Juma Mwambusi wakati akikaimu nafasi ya ukocha pale Yanga na kuonyesha ishara ya kumfanyia mabadiliko baada ya kufunga bao akitokea nje kama mchezaji wa akiba. Pia ikumbuke Yanga waliwahi kumsimamisha kwa kosa la kutoroka kambini pamoja na Dickson Ambundo wakati Yanga wakijiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United, na mara kwa mara nyota huyo alionekana kupishana kauli na kocha wake Nasreddine Nabi wakati bado akitumikia klabu ya Yanga. Hivyo utovu wa nidhamu unaweza kuharibu morali ya timu kwa kiasi fulani na kuambukiza nyota wengine. Jambo lingine ni kwamba Saido hana msaada pindi timu inashambuliwa. Hivyo ongezeko lake linaweza kuifanya Simba kukosa uwiano mzuri pindi timu inashambuliwa, kwani Simba itakwenda kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wasiokaba na kupokonya mipira kama Clatous Chama, Pape Ousmane Sakho na Phiri. Hivyo itawapa kazi ngumu sana walinzi pamoja na viungo wa ulinzi. Hivyo katika michezo ya kimataifa, hasa michezo ya ugenini, hatoweza kuwa na msaada sana kama Simba itacheza na timu inayojua vyema kushambulia. La mwisho ni pamoja na umri wake unamfanya Saido kushindwa kumudu dakika zote za mchezo katika ubora ule ule. Hivyo kama akija Simba yenye michezo mingi migumu na mikubwa, anaweza kujikuta akishindwa kuendana na kasi ya mchezo. Pia wachezaji wengi wa Simba hawana utimamu mzuri wa kimwili. Hivyo Saido ambaye atahitaji zaidi mazoezi ya kurudisha mwili katika utimamu wake, akikosa anaweza kupata majeraha ya mara kwa mara na umri wake kupona kunaweza kuchukua muda mrefu sana na kupelekea kutokuwa na msaada. Sasa basi, usajili wa Saido kwenda Simba ni usajili mzuri, kwani mapungufu yake ni machache kuliko faida zake atakazokuja kuziongeza pale Simba, hasa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kasi yake na ubunifu unaweza kuwa silaha nzuri kwa Simba. Au wewe mwana Simba unaonaje? Naomba unipe maoni yako. Mbali na hivyo, kama bado hujasubscribe, ningeomba sana ufanye hivyo. Asante. Asante.